Vijana oye! Kama tunavyofahamu, asilimia kubwa ya watu wa Tanzania ni vijana, na vijana hawa wanahitaji kujengewa miundombinu kadhaa ya shughuli zao kiuchumi, kiafya, mambo yao ya utamaduni, lakini na mambo yao mengine. Na ndio maana serikali kupitia nyanja mbalimbali tunajenga miradi kadhaa ya vijana. Hivyo tunafurahi kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka 2024 limeitika mahitaji ya vijana, na ndiyo haya tunayoyafanya. Mradi huu wa Suluhu Academy unabeba taswira pana na ndoto kubwa kwa vijana wetu wa sasa na kizazi kijacho, hususan wale wenye vipaji kama yalivyosemwa vizuri hapa, wenye vipaji vya michezo. Na kwa dunia ya sasa, michezo ni zaidi ya furaha. Michezo ni ajira, michezo ni biashara kubwa, michezo pia ni utalii. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Na washukuru wote wadau wa maendeleo kupitia CRDB Foundation kwa kazi hii kubwa walioifanya. Wote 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 kwa kazi hii kubwa walioifanya na watakayoendelea kuifanya, kwa sababu uwanja huu kuendana na ramani ambayo nimepitishwa, uwanja huu ni fezi ya kwanza, awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili kuna mambo mengine makubwa zaidi yanaendelea. Lakini la kufurahisha ni kwamba mradi huu ulianza kama wazo dogo sana la Suluhu Academy, wazo dogo sana, na walipoanza hawakuwa na tamaa au fikra kwamba mradi utakuwa mkubwa kiasi hiki. Walijua tu wanajenga kijibanda chao hapo, kiofisi na kijiwanja, labda na nyumba ya kuweka watoto wao waendelee. Lakini washukuru wote wadau wa maendeleo mlilodaka wazo hili na mkasema mlikuze kwa kiwango hiki. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayasema tukija tukifungua, kwa sababu mradi ni mkubwa sana, uko nje ya uwezo wa hawa vijana hapa. Kwa hiyo nadhani mtakuwa na mipango mizuri ya kuendesha mradi huu mkishirikiana na mashirikisho ya michezo Tanzania. Lakini jengine ni washukuru sana wanaojenga uwanja huu kwa kufikiria na kuona na kuitikia wito wangu wa kutumia wakandarasi wa ndani. Nimekuwa nikisema kwamba tunapokuwa na miradi yetu wenyewe ambayo haina mikono ya nje, ni vyema tutumie wakandarasi wa ndani. Tuna wakandarasi wenye sifa za kutosha wanaoweza kufanya maendeleo yetu. Niwashukuru sana ndugu Abdul Majid na Foundation, ndugu Tuli, kwa kuamua kazi hii kuwapa wakandarasi wa ndani. Lakini kama mlivyosema, manufaa mengine katika uwanja huu ni ajira kwa sasa hivi wakati wa ujenzi, lakini ajira wakati mradi utakapokuwa umemalizika na sasa unaendeshwa, na hapo ni ajira za kitaalamu. Kwa ni imani yangu kwamba mnaanza sasa kutafuta wataalamu wa kuja kufanyia kazi kwenye uwanja huu. Ndugu zangu, manufaa ni mengi pamoja na yale yaliyotajwa kwamba uwanja huu unaweza ukaleta utalii, uwanja huu unaweza ukaleta watu wengi kwa shughuli mbalimbali. Lakini jengine ni makuzi na afya za vijana wetu. Kwa hiyo uwanja huu kuwepo kwake una faida nyingi kama zilivyosemwa na walionitangulia. Lakini nataka nitilie mkazo kidogo uendelezaji wa vipaji. Ni kweli kwamba Zanzibar, na sio Zanzibar, Tanzania, Mungu ametubariki vipaji vingi vya wana michezo tofauti, vingi vingi. Kwa mfano ukienda kaskazini kwa Tanzania kule kuna waenda resi bure bure tu, kwa maumbile Mungu kawaomba hivyo, wanafukuzana huko na simba na nani na nani. Kwa hiyo wenyewe Mungu kawaomba hivyo waenda resi, lakini kwa sababu hatuwaendelezi wanaishia tu kwenye ngazi za chini hapa. Lakini tukiwaendeleza yale maumbile yao na wakipata mwendelezo, tutakuwa na wanariadha wazuri sana. Lakini wengine ni wacheza mipira tu ambao wamejiendeleza wenyewe, lakini wakiendelezwa watakuwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo tuna vipaji katika maeneo tofauti tofauti. Kuogelea kwa mfano, juzi tumekwenda Olympic hatukuambua kitu, Lakini wale walioambua ni wale ambao wanawekwa, wanafundishwa techniques mbalimbali. Sisi tunaogelea hivyo, bahari iko hapo naturally, tunaingia tunaogelea. Jana nilikuwa naongea na waziri mkuu, tunahadithiana miguu na magoti yanavyovuta. Akaniuliza, lakini mheshimiwa unafanya mazoezi? Nikamwambia, du, mbona mimi muogeleaji mzuri? Akanambia, du, mimi ndo siwezi kabisa, lakini naweza kucheza mpira na mambo mengine. Kwa utaona vipaji mbalimbali. Aliyezaliwa baharini huko mwogeleaji mzuri, aliyezaliwa kusiko bahari, ingawa hivi Lindi hakuna bahari kweli? Ipo, lakini hakuwa mvivu sana kwenda baharini. Kwa ilikuwa nasisitiza kwamba Tanzania tuna vipaji tofauti tofauti ambavyo tukiviendeleza tutazalisha wanamichezo wazuri sana. Na huko tunakokwenda michezo ni utalii, michezo ni uchumi, tutaweza kufaidika. Sasa niseme tu kwamba ujenzi wa uwanja huu una faida nyingi na si faida ya kusini ya Unguja au Zanzibar peke yake. Uwanja huu umeshirikisha wadau wengi. Kwa ulivyo sasa hivi na jinsi nilivyosikia pale, ni uwanja wa taifa la Tanzania. Uwanja huu unajengwa kwa viwango ambavyo FIFA wamekubaliana na ZFA, na hapa ndivyo vinavyojengwa. Nimeingizwa ndani kwenda kuangalia hatua iliyofikia mpaka sasa. Ni uwanja ambao ukikamilika ni uwanja mzuri sana. Ni uwanja ambao utachukua watu kama 20,000. Ni zaidi ya uwanja wa Amani. Kwa hiyo huu ni uwanja wa kitaifa. Kutakuwa na mambo mengi ambayo kama academy yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo hii ni academy ya Tanzania, lakini inalobeba jina la Suluhu. Kwa hiyo waanzilishi wa Suluhu Academy mmezalisha kitu kizuri sana. Hatutawasahau na majina yenu yataandikwa kwenye historia ya uwanja huu. Tumeambiwa tunatarajia uwanja huu kukamilika na mkandarasi ataukabidhi kwa waliompa kazi mwezi Aprili mwakani, mwaka 2025. Lakini kwa sababu tumepokea mashindano ya AFCON, tunawajibika pia kupokea mashindano ya CHAN. Na kwa maana hiyo niliongea na rais wa Motsepe, ni rais wa nini? CAF, wiki iliyopita, na akawa ananidai viwanja zaidi Tanzania. Kaniambia nimepita Amani Stadium, I'm very much impressed, lakini nimekwenda Arusha bado, Dodoma bado, labda tutatumia viwanja Dar es Salaam. Akanambia, Mheshimiwa Rais, nahitaji viwanja vingine viwili huko Tanzania. Kwa hiyo kama kazi itakabidhiwa mwezi wa 4 na CHAN itaanza mwezi wa 2, na imani tunaweza kujitahidi uwanja huu ukawa mmojawapo. Katika ile headache ya viwanja viwili nikabakisha headache ya kiwanja kimoja. Nilikuwa nanong'ona na waziri mkuu hapa, sasa tuwabane Arusha na wenyewe wamalize. Hii ikimalizika vizuri, kama itakabidhiwa April, CHAN ni February, tunaweza kabisa kutumia uwanja. Mengine yakamalizika, yatakuwa madogo madogo sana ambayo yanaweza akamalizwa kwa muda mfupi. Kama ni mwezi mmoja, nadhani itakuwa ni mwezi wa majaribio. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukakitumia kwenye CHAN. Kwa maana hiyo ni washukuru sana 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 sana, mmenipunguzia kichwa kuuma. Maana nilimwambia niachie, nitakurudia nikujibu.